الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Wapendwa waumini, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala na tujipambe na sifa ya takwa kwa kufuata maamrisho yake na kwa kuepukana na makatazo yake na kwa kumshukuru kwa neema zake Allah. Mtu yeyote atakayekuwa na takwa ameahidiwa maisha mazuri na mafanikio kesho akhera. Ayuha almu'minun, maudhui ya khutba yetu ya leo, vipi tutajiandaa na tuipokee mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu imesalia takriban siku 10 tuingie katika mwezi huu mtukufu. Ni mwezi wa rahma, ni mwezi wa maghfira, ni mwezi al-itqu minan niran, ni mwezi ambapo kila siku wapata fursa kusamehewa, ni mwezi ambao kila siku yake wapata rahma za Mwenyezi Mungu, na ni mwezi kila siku Mwenyezi Mungu huchagua watu akawaachilia huru kutokana na adhabu. Mwezi huu lazima ufahamu umuhimu wake na uzito wake. Huwezi kufaidika na mwezi huu kama hujajua umuhimu wake. Allah subhanahu wa ta'ala huchagua katika viumbe vyake. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, ni yeye Allah jalla fi ula huumba na katika viumbe akachagua katika viumbe vyake. Mathalan, katika wanadamu Mwenyezi Mungu amechagua mitume, na katika mitume Mwenyezi Mungu akawachagua ulul azm, mitume watano watukufu zaidi, na katika ulul azm akamchagua mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam huwa sayyidul awwalin wal akhirin sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu ameumba ardhi hii akajalia kwamba nyumba yake tukufu itakuwa katika sehemu ambapo pana joto jangwa. Ilikuwa inawezekana Mwenyezi Mungu achague Limuru mahali baridi kuwa na Al-Kaaba, lakini la, Mwenyezi Mungu amechagua kwa siri yake. Na Mwenyezi Mungu katika viumbe huchagua maji. Mwenyezi Mungu amechagua maji ya Zamzam. Usiku Mwenyezi Mungu akachagua Lailatul Qadr. Mchana Mwenyezi Mungu akachagua siku 10 za Dhulhijja, siku za kwanza 10 za kwanza. Na mwezi Mwenyezi Mungu akajalia katika miezi tukufu, Allah akajalia Ramadhani ni katika miezi tukufu. Na katika mwezi huu wa Ramadhani ni mwezi wa 9 katika kalenda ya Kiislamu.
Allah subhanahu wa ta'ala amejalia tuifunge Ramadhani katika, tufunge ibada ya saumu ya faradhi ipatikane katika Ramadhani hii. Faman shahida minkum shahra falyasum, Mwenyezi Mungu asema, na yeyote kati yenu ambaye atakayeshuhudia na kuiwahi mwezi mtukufu wa Ramadhani basi afunge. Funga gani? Fungo ambayo tunafunga katika ruknu min arkani al-Islam, ambao watoto wetu wanajua kabla watu wazima, wakifundishwa katika hali ya madrasa, wakiwa katika hali ya raudha au awal ibtidai, wakifundishwa bunya al-Islam ala khams, shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqama as-salah wa ita'i az-zakah wa sawm Ramadan wa hajj al-bayt man istata'a ilayhi sabila. Kufunga Ramadhani ni nguzo katika dini hii, na anayekosa kufunga Ramadhani bila udhur, bila sababu, basi mtu kama huyu amebeba madhambi mazito mbele ya Mwenyezi Mungu, na huenda akikutana na Allah siku ya Kiyama atakutana na Mwenyezi Mungu ili hali amemkasirikia, waliyadhu billah. Mwezi huu wa Ramadhani, ukitaka kufaidika na mwezi huu lazima ujue umuhimu wake. Kando na nguzo ya dini ya Kiislamu kupatikana katika mwezi huu, khairi nyingine hupatikana ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alijalia Qur'ani ishuke katika mwezi huu. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, shahru Ramadhan, mwezi huu wa Ramadhan, Allah ameiteremsha na kuishukisha Qur'ani tukufu. Na kwa taarifa yenu, Ibn Abbas radhiyallahu anhu asema, watu wengi hufikiria kwamba Qur'ani peke yake ndio imeshuka katika mwezi wa Ramadhani. Kadhalika Taurat aliyopewa Nabii Musa alayhi salam ilishukishwa katika mwezi wa Ramadhani. Kadhalika Injil aliyopewa Nabii Isa alayhi salam imeshukishwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kadhalika Zabur aliyepewa Nabii Daud alayhi salam imeshukishwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu amejalia ni vitabu vyake tukufu zote zitashukishwa katika mwezi huu. Ni kuonesha umuhimu wa mwezi huu na hadhi na cheo iliyokuwa nayo. Ayuha alahibba, katika mwezi huu wa Ramadhani inapoingia usiku wa kwanza, mwezi ukiandama, mwezi ukionekana, kuna khairi hupatikana. Khairi tatu hupatikana katika riwaya, idha jaa Ramadhan, wa fi riwaya idha dakhala Ramadhan, ikiingia tu ama itakapoingia Ramadhani, idha jaa Ramadhan futihat abwab aljanna wa ghulqat abwab an-nar wa suffidat ash-shayatin. Ramadhani ikiingia tu khairi tatu hupatikana. Usiku huo huo watu wakianza kuswali tarawih kuanzia magharibi, milango yote ya janna minane hufunguliwa na milango yote misaba ya moto wa jahannam hufungwa, na mashaitani wakubwa wakubwa hushikwa, wasufidat shayatin, wakapigwa mikufu na kuzuiwa, wakafungwa, wakaachwa maradatu shayatin, hawa wadogo wadogo wakaachwa. Ayuha alahibba, thumma nada almunadi, kisha anaita malaika kutoka mbingu kuambia walioko katika ardhi, ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi sharri aqsir. Ewe mwenye kutaka kufanya khairi, ewe mwenye kutaka kufanya khairi, wakati wako umefika. Ewe ambaye unaitaka kufanya khairi, wakati wako umefika. Mwenye kupenda khairi, msimu wako umefika. Mwenye kutaka khairi, wakati wako umefika. Aqbil, karibia, elekea, njoo, wakati wako umefika, njoo chuma khairi. Waya baghi ya shar, waya baghi ya shar, ewe mwenye kufanya maovu, ewe mwenye kufanya machafu, ewe mwenye kufanya yale ambayo yanayomudhi Mwenyezi Mungu, aksir, kaa mbali, huu si wakati wake. Ramadhani si wakati wa kumudhi Mwenyezi Mungu. Ayuha alahibba, mwezi huu unapoingia, khairi hizi tatu hupatikana kuanzia usiku wa kwanza.
Milango ya janna yote minane hufunguliwa na milango ya moto hufungwa. Kando na hayo, mashaitani wakubwa wakubwa hufungwa, wakabakia wadogo. Na hii haipatikani ila katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ayuha alahibba, katika khairi ambayo inayopatikana katika mwezi huu wa Ramadhani ni kwamba kuna usiku tukufu, si usiku wa khairi. Khairi utakayofanya katika usiku huu ni khairi zaidi, unamshinda thawabu mtu yeyote aliyefunga zaidi ya miezi 1000 kwa ushahidi wa Qur'an. Zaidi ya miezi 1000 wamshinda thawabu mtu aliyeswali zaidi ya miezi 1000. Ayuha alahibba, kwa ushahidi wa Qur'an Mwenyezi Mungu asema, Bismillahir Rahmanir Rahim, inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairun min alfi shahr. Usiku huu wa Lailatul Qadr ni bora kuliko miezi 1000. Miezi 1000 ukiangalia ni miaka 83 na miezi kadhaa. Sasa mtu ambaye aliyeweza kufanya ibada kwa miaka 83 na miezi kadhaa na mtu ambaye aliyefanya ibada katika usiku huu wa Lailatul Qadr mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu, huyu aliyefanya Lailatul Qadr ndo ana thawabu zaidi. Khairu ni bora kuliko miezi 1000. Na hii haipatikani ila katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ili ufaidike na mwezi mtukufu wa Ramadhani, lazima ujue umuhimu wake na khairi inayokuja nayo. Ayuha alahibba, katika khairi inayopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kwamba kila usiku wa Ramadhani na mchana wa Ramadhani Mwenyezi Mungu huchagua watu. Mwenyezi Mungu huwachagua watu. Inapofika usiku wa Ramadhani na mchana wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu huchagua watu, na hao watu Mwenyezi Mungu huwaacha huru kutokana na moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Ayuha alahibba, katika khairi inayopatikana katika mwezi huu, inapofika mchana kuna list Mwenyezi Mungu huwa ni wenye kuwafuta watu wa moto wa Jahannam. Huyu haingii, huyu haingii, huyu nimemchagua haingii. Na ikifika usiku Ramadhani, Mwenyezi Mungu huchagua kwa ushahidi wa hadithi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala inna Allah tabaraka an nabi sallallahu alayhi wasallam qala inna Allah tabaraka wa ta'ala utaqa'un fi kulli yawmin wa layla. Hadith hasanahu sahahahu Sheikh al-Albani fi sahih at-targhib wa at-tarhib. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila siku ya Ramadhani, usiku wake na mchana wake, Mwenyezi Mungu huchagua watu. Sasa wewe fanya bidii uchaguliwe katika siku hizi za Ramadhani. Huenda Ramadhani hii ya mwaka 1445 iliyokuwa sawa na mwaka 2024 Mwenyezi Mungu akakuchagua wewe. Kuna watu huchaguliwa. Sasa wewe fanya bidii, muoneshe Mwenyezi Mungu kwamba ya Rabbi, na mimi nichague. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki kubwa kutoka kwako, ataka moyo wako umwelekee, mlilie na umuombe. Ayuha alahibba, katika khairi ambayo hupatikana katika siku, katika mwezi huu wa Ramadhani ni kwamba kuna dua Mwenyezi Mungu akubali kutoka kila Mwislamu. Kuna dua hukubaliwa moja hukubaliwa usiku na kuna dua moja hukubaliwa mchana kwa kila Mwislamu. Sasa wewe una shida, una tabu, ushatayarisha listi ya dua zako unazotaka kumwomba Mwenyezi Mungu. Sikizeni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, asema salawatu rabbi wa salamu alayhi, wa inna likulli muslimin fi kulli yawmin wa layla da'watun mustajaba. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kila siku ya Ramadhani usiku wake na mchana wake, likulli muslim, kwa kila Mwislamu kuna dua yake moja hupokewa. Sasa wewe umetayarisha list dua 30 au 29 au kuna jambo wataka kuliomba hilo kila siku? Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba ni kila Mwislamu, haijalishi uwe mwovu uwe mwema, kila Mwislamu ana dua Mwenyezi Mungu hukubali katika Ramadhani, usiku wake na mchana wake.
Asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, narudia tena hii hadithi, asema salawatu rabbi wa salamu alayhi, wa inna likulli muslimin fi kulli yawmin wa layla da'watun mustajaba. Hadith sahahahu al-Albani fi sahih at-targhib wa tarhib. Kila siku kuna dua yako moja wewe umetayarisha, kuna mambo atakapomuomba Mwenyezi Mungu, basi imefika wakati wake. Una haja kwa Mola wako, imefika wakati wake. Una shida utakaoondoshewe, imefika awamu wake. Je, wewe kuna tatizo, una dhiki, wataka faraja, imefika wakati wake kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha alahibba, wewe kama una akili na kama kweli wajua umuhimu wa Ramadhani, basi tayarisha list, tayarisha orodha ya mambo ambayo wataka ima Mwenyezi Mungu akupatie au wataka Mwenyezi Mungu kama ni shida kuondoshee. Lakini na watanabahisha, ukimwomba Mwenyezi Mungu usimwombe ya dunia peke yake, muombe khairi ya dunia na khairi ya akhira, kama Allah alivyosifu waumini waja wake husema, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mtu aliyekuwa na imani ajua dunia ni mapito, akhira kuna mambo mengi ya kusubiri. Ukilinganisha akhira na dunia, wal akhiratu khairun wa abqa, akhira ndo bora zaidi na yenye kudumu. Sasa wewe unapoomba khairi ya dunia usikose kuomba khairi ya akhira. Kweli hapa una deni, muombe Allah akufungulie njia uweze kulipa deni lako, lakini akhira muombe Allah akupe mwisho mwema, muombe Allah akujalie useme la ilaha illa Allah bila tabu, kwa sababu kuna watu wanapokuwa katika mauti waambia sema la ilaha illa Allah na hushindwa kusema la ilaha illa Allah. Mfano wa kijana mmoja ambaye alikuwa ni manamba ama ni kondakta, imepatikana accident, na katika hiyo accident akaathirika, akawa ni mwenye kuumia. Waumini waambia sema la ilaha illa Allah, ashindwa kusema, sema beba beba beba. Kuna watu wameshindwa kusema la ilaha illa Allah. Kwa nini? Kwa sababu maisha yake haikuwa la ilaha illa Allah. Wanapoitwa hayya ala sala, yeye alikuwa akibeba, akasahau swala. Ayuha alahibba, muombe Allah khairi katika Ramadhani hii, unapokufa akutamshe neno lako la mwisho iwe ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kwa sababu kuna watu hushindwa kutamka. Kuna mengi yanatusubiri katika kaburi, kuna giza katika kaburi, kuna dhiki katika kaburi, kuna kubanwa ndani ya kaburi. Muombe Allah akutilie nuru katika kaburi lako, muombe Allah akupanulie kaburi lako, muombe Allah akujalie kaburi lako liwe katika mabustani ya pepo, isiwe katika shimo ya moto wa Jahannam, kwa sababu asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaburi yoyote unaiona ni moja katika mbili. Ikiwa umeenda kaburini ukaona kuna mtu amezikwa, ni moja katika mbili, hakuna ya tatu. Asema sallallahu alaihi wasallam, alqabr imma rawdatun min riyadil janna au hufratun min hufarin nar. Kaburi yoyote unaiona, ima yuyo mtu yapata neema ya watu wa peponi ama yapata adhabu ya watu wa motoni. Muombe Allah kujalie kaburi lako uwe ni katika wale ambao watakaopata neema za kaburi katika Ramadhani hii. Asa hiyo dua ukirudia siku nzima iwe katika hiyo dua inayokubalika. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala, unapofufuliwa siku ya Kiyama uwe chini ya bendera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kila mtu atamfata imamu wake, kila mtu atamfata kiongozi wake, kila mtu atakuwa chini ya bendera ya mtu anayempenda na kumthamini zaidi. Je, wewe wamthamini nani zaidi? Je, wamthamini mchezaji wa mpira zaidi? Je, wamthamini mwimbaji zaidi? Je, wamthamini mwanasiasa zaidi? Ama wamthamini zaidi mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa sababu kila mtu atakuwa chini ya imamu wake. Muombe Allah kujalie siku hiyo uwe chini ya bendera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku ya Kiyama unapoomba Ramadhani hii, kuna dhiki, kuna taabu, kuna mateso, kuna joto. Allah kujalie upate kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu.
Katika khairi ambayo waweza kumwomba Mwenyezi Mungu ni kwamba akupatie kitabu chako kwa mkono wa kulia na usipewe katika mkono wa kushoto, kwa sababu ukipewa katika mkono wa kulia siku ya Kiyama wewe umefanikiwa. Fa amma man utiya kitabahu biyamini fayaqulu ha umqra'u kitabia, someni kitabu changu, someni kitabu changu. Ayuha alahibba, muombe Allah subhanahu wa ta'ala kwamba siku ya Kiyama asikufedheheshe, asikufedheheshe. Mwenyezi Mungu akustiri, kwa sababu siku ya Kiyama ni siku ambayo siri za watu zitatoka. Mwenyezi Mungu asema yauma tubla sarair, ni siku siri zitafichuka na aibu zitakuja nje. Na ni fedheha gani zaidi ya wewe kufedheheshwa mbele ya viumbe vote, viumbe wote ambao wako pale, aibu zako zatoka nje. Lakini kuna waja wa Allah wakifika siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu atawaleta karibu. Thumma yadh'u kanafa, kisha Mwenyezi Mungu ataweka pazia, yeye na Allah peke yake wanazungumza. Kisha Mwenyezi Mungu amwambia, mja wangu, wakumbuka siku fulani ulifanya hivi na vile, wakumbuka siku fulani ulifanya hivi na vile, wakumbuka na mtu fulani ulifanya hivi na vile. Na yule mja yuakili wasema, naam ya Allah, nilifanya. Mola wangu, kweli nilifanya. Akumbushwa, akikumbushwa, kisha afikiri kwamba mimi napelekwa motoni. Kisha Allah yumwambia, mja wangu, sikiza, duniani nilikustiri, nilifinika aibu yako usitoke, na leo sikufedheheshi na kusamehe, ingia peponi. Kuna watu watafanywa hivyo. Muombe Allah akujalie uwe katika wao. Ayuha alahibba, mizani itakapoletwa siku ya Kiyama, kuna watu mizani yao mema yatakuwa mazito na kuna watu maovu yao yatakuwa ni zito na ni nyingi kuliko mema waliyofanya. Muombe Allah akujalie uwe katika wale ambao mizani yao yatakuwa mazito. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiyah. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala katika Ramadhani hii khairi ya akhira, ambapo watu wakipita juu ya sirat, nayo ni matn ala matni jahannam, itawekwa daraja juu ya moto wa jahannam. Wa in minkum ila wariduha, na kila mmoja atakuwa ni mwenye kupita. Muombe Allah kujalia ukipita upite kama umeme, kwa sababu hakuna mtu ataingia janna mpaka itakapoletwa moto wa jahannam na itawekwa bridge juu yake, kisha hiyo daraja wataambia watu wavuke ndio upate kuingia peponi. Ayuha lahibba, kuna watu watapita kama umeme na kuna watu watapita kama farasi na kuna watu watakuwa ni wenye kukimbia na wengine watakuwa ni wenye kutembea na wengine watakuwa ni wenye kutambaa na wengine watakuwa ni wenye kugagaa na wengine watakuwa ni wenye kutumbukizwa huko ndani. Muombe Allah akujalie siku hiyo upite. Ayuha lahibba, mwezi huu wa Ramadhani ni mwezi wa khairi, ni mwezi Mwenyezi Mungu hupokea dua zako. Je, umeandaa nini kumwomba Mwenyezi Mungu? Ni mwezi Mwenyezi Mungu husamehe madhambi. Katika faida ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kwamba asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, man sama Ramadhan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi wa man qama Ramadhan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi wa man qama laylatal qadr imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ni mwezi Mwenyezi Mungu ameweka kukusamehe madhambi zako, utafutiwa madhambi zako. Na Mwenyezi Mungu akikufutia madhambi zako, basi ujue kwamba huingii motoni. Mwezi huu Mwenyezi Mungu ameleta ili upate fursa kusamehewa madhambi zako. Mwenyezi Mungu ameleta saum katika Ramadhan ili upate kufutiwa madhambi zako. Mwenyezi Mungu hana haja kutuingiza sisi motoni. Ma yafalu Allahu bi'adhabikum in shakartum wa amantum. Mwenyezi Mungu asema, na haja gani ya kuingiza nyinyi katika adhabu yangu ikiwa mtaniamini na kunishukuru? Mwenyezi Mungu hana haja ya kutuingiza motoni, na akatuletea Ramadhani tuweze kufanya amali ili apate kutusamehe. Ukifunga kwa nia nzuri, ukaswali usiku swala za tarawih na qiyamul layl kwa nia nzuri, ukawahi Lailatul Qadr kwa nia nzuri. Nia nzuri ni gani? Mbili, imanan wa ihtisaba. Imanan, nafanya hivi kwa sababu na imani kwamba Allah ndo ameniamrisha, Sababu ya wewe kufunga Ramadhani na kuswali usiku na kuiwahi Lailatul Qadr ni kwamba Allah amekuamrisha wafanye kwa sababu wamtii yeye, si wamtii mwanadamu. La pili, nia ya pili ambayo watakana uwe nayo ili upate kusamehewa ni kwamba wafanya kwa sababu wajua kuna malipo na Allah ndo atakulipa. Hufanyi kujionyesha wala watu kukusikia. Watafuta Lailatul Qadr, wawahi katika Ramadhani, wawahi kuswali usiku na wafunga mchana. Lengo na shabaha ni kupata radhi za Allah na kupata malipo kutoka kwake. Nia zako zikiwa hizi mbili, utasamehewa Ramadhani. Ayuha alahibba, ikiwa mmejua umuhimu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na zimesalia siku 10, kuna mambo gani uweza kufanya kuanzia leo ili upate kujiandaa na mwezi huu mtukufu? Tutaangazia katika sehemu ya pili. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wa kafa wa sallallahu ala nabiyil mustafa. Ayuha almu'minun, kwa mtu yeyote ambaye ana nia ya kuchuma khairi katika mwezi huu wa Ramadhani, na kwa mtu yeyote ambaye angependa samehewe madhambi zake katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na kwa mtu yeyote ambaye angependa apate rahma za Mwenyezi Mungu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na kwa mtu yeyote ambaye angependa dua zake zikubaliwe katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na kwa mtu yeyote ambaye angependa achaguliwe awe ni katika wale ambao wataachiliwa huru na moto wa Jahannam, basi asikize anayofuata, asa imfai na yatekeleze, na Allah kujalie uwe katika minalladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Jambo la kwanza, ad-du'a. Muombe Allah kufikisha Ramadhani, muombe Allah kufikisha Ramadhani. Uombe dua kwa moyo wako ukisema, Allahumma ballighna Ramadhan, ewe Mola tubalighishe na utufikishe katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani uweze kuwahi. Jambo la pili, aniyatu sadiqa, nia ya ukweli, na uwe mkweli katika nia yako. Kivipi? Tia nia ya kwamba Ramadhani ikifika mimi nitabadilisha maisha yangu. Ramadhani ikifika nitakuwa katika wale waliosamehewa biidhnillah. Ramadhani ikifika nitaomba dua na dua zangu zitakubalika biidhnillah. Ikifika Ramadhani nitakuwa ni mwenye kufanya khairi na kuchuma khairi ili Allah aniepushe na adhabu yake na ghadhabu yake, nisiwe katika watu wa motoni, niachilie huru. Nia hii nzuri itakufaa usoni na mbeleni, na lau hata kama hautawiwahi mwezi mtukufu wa Ramadhani ukafa katika hizi siku 10 zilizosalia, Ramadhani haijaingia, mauti ikakufikia kabla Ramadhani, basi ujue ya kwamba Allah jalla fi ula atakulipa kwa nia yako, kwa ushahidi wa hadithi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, innamal a'malu binniyat. Madamu nia yako ilikuwa hivyo, madamu ulikuwa umenuia khairi hiyo na Ramadhani haukuiwahi, Allah atakulipa kwa nia yako, kwa sababu yeye ni Al-Karim. Yeye muhimu kwake ni moyo wako umwelekee. Ayuha alahibba, ikiwa wataka kuchuma khairi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, amali ya tatu, muombe Allah subhanahu wa ta'ala akusamehe madhambi zako na akufutie madhambi zako na akujalie madhambi haya yasiwe ni sababu, madhambi uliyoyafanya yasiwe ni sababu ya wewe kunyimwa kufanya khairi. Ndugu Muislamu, je, wajua ya kwamba madhambi inaathiri dini yako na dunia yako? Unapomuudhi Mwenyezi Mungu, unapomkosea Mwenyezi Mungu, athari hii hupatikana katika maisha yako, tena athari mbaya huathiri dunia yako na huathiri akhera yako. Unapomkosea Mwenyezi Mungu kwa kutofanya yale aliyokuamrisha, mathalan Mwenyezi Mungu amekuamrisha uswali salatu al-fajr, hukufanya, hii itakuwa na athari yake katika dunia yako na katika dini yako. Au mathalan Mwenyezi Mungu amekukataza jambo, usiseme uongo, ukasema uongo, hii itakuwa na athari katika dunia yako na akhera yako.
Ama katika dunia yako mifano ni mingi, lakini nitawataja mfano mmoja. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, innal abda la yuhramu rizqa bidhanbin asaba, mja wa Allah atanyimwa riziki, riziki ambayo ilikuwa inamwelekea kwake, Mwenyezi Mungu ataielekeza kwingine isimfikie. Kwa nini? Bidhanbin, ay bisababi dhambi alladhi asaba au bisababi dhambi alladhi faala. Innal abda la yuhramu rizqa bidhanbin asaba, mja wa Allah atanyimwa riziki kwa sababu ya maovu aliyoyatenda. Ayuha alahibba, na maovu uliyoyatenda haiathiri dunia yako peke yake, kadhalika inaathiri akhir dini yako. Mfano, mtu ambaye amekesha usiku akaangalia mambo machafu, haezi kuamka alfajiri akaswali, Mwenyezi Mungu atamkataza hiyo khairi. Sasa ili usinyimwe khairi ya Ramadhani, anza kumtubia Mwenyezi Mungu na kumwomba msamaha na kuachana na yale maovu unayoyafanya, na ufanye yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyokufaradhishia. Anza kuswali swala tano msikitini kuanzia sasa. Anza kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu kwa makosa uliyotenda. Kama kuna machafu yanayofanya unayoyafanya, kata kuanzia sasa, muombe Allah msamaha, kwa sababu usipomtubia Mwenyezi Mungu na mizigo ya madhambi yako ukayabeba mpaka Ramadhani, basi itaingia Ramadhani na utashindwa kunufaika na kheri ya Ramadhani. Na ukishindwa kunufaika na kheri ya Ramadhani, basi ujue ya kwamba umepata hasara, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameleta Ramadhani tupate kuhurumiwa. Mwenyezi Mungu ameleta Ramadhani tupate kusamehewa madhambi. Mwenyezi Mungu ameleta Ramadhani tupate thawabu nyingi. Usiku moja wewe ni sawa, wewe ni zaidi ya mtu aliyefanya ibada miaka 80. Yote kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu hataki kutuingiza motoni. Ndipo akatuletea fursa kama Ramadhani. Na narudia aya ambayo niliyotaja, ma yafalu Allahu biadhabikum, Mwenyezi Mungu asema, na haja gani ya mimi kuingiza motoni? Na haja gani? Ni faida gani kwangu? Nawaletea misimu ya kheri, sasa nufaika na msimu kama hii ya kheri. Ayuha alahibba, ikiwa utakanufaika na mwezi mtukufu wa Ramadhani, tengeneza mazingara mazuri katika nyumba, kadhalika katika msikiti, kadhalika katika sehemu unayofanya kazi. Shikamana na watu wema, shikamana na watu wa kheri, ili maisha yako ibadilike na ili upate watu ambapo watakukumbusha kheri ikiwa utakuwa ni mwenye kusahau. Badilisha mazingara yako. Huwezi kusema utaka kunufaika na Ramadhani na mazingara yako ni mazingara ambayo yanamudhi Mwenyezi Mungu. Ayuha alahibba, ukitaka kunufaika na mwezi mtukufu wa Ramadhani, kando na dua, kando na nia iliyokuwa sawa, kando na kumtubia Mwenyezi Mungu, kando na kuwa ni mwenye kufanya mazingara mazuri, ayuha alahibba, kumalizia basi kuwe ni mwenye kusoma ahkam za Ramadhani na ujikumbushe faida ya Ramadhani. Jua mambo yanayohusiana na Ramadhani na kuwa ni mwenye kufanya khairi katika mwezi huu kwa kuhudhuria darasa za katika msikiti, katika khutba, katika muhadhara, kalima. Jenga imani yako kwa kutafuta elimu. Jua ni ahkam gani inayohitajika. Na leo ukitoka hapa ukirudi nyumbani, mwambie mke wako au muulize mke wako, muulize binti yako, Ramadhani iliyopita kuna baadhi ya siku hamkufunga kwa sababu ya dharura ambayo Mwenyezi Mungu aliyojalia wanawake wapate kila mwezi. Je, zimesalia siku 10 Ramadhani peke yake hivi leo? Je, umefunga zile siku wadaiwa? Ama ikifika Ramadhani tupate tabu kama maimamu na mashehe, Sheikh, imebakia siku 2 Ramadhani na nilikuwa nadaiwa siku 7, nifanyeje? Ili tuepukane na hali kama hii, leo ukifika nyumbani tengeneza mazingara ya kuandaa watu juu ya Ramadhani. Anza kumuuliza mke wako ama binti yako ama dadako, je, zile siku mnazodaiwa Ramadhani mushalipa? Tengeneza mazingara ya kuandaa Ramadhani ndani ya nyumba. Tengeneza mazingara mazuri ya kuandaa nyumbani, kazini na pia katika msikiti. Ibadallah, inna Allaha amarakum bi amrin bada bihi binafsi wa thanna bi malaikatihi alqudusi wa thalatha bikum ibadallah haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma ala Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhu an-Nurayn wa Abi Sibtain Ali ibn Abi Talib. Allahumma a'izz al-Islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-Islam wal muslimin. وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم انصر إخواننا في كل مكان. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصر إخواننا في غزة. اللهم كن لهم معينا ونصيرا ومؤيدا وظهيرا. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا قوي يا عزيز. اللهم عليك بأعداء الدين فإنهم لا يعجزونك. اللهم عليك باليهود ومن عاونهم. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم شتت شملهم ومزق جمعهم واحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم بلغنا رمضان. اللهم بلغنا رمضان. اللهم بلغنا رمضان. وافقنا فيه الصيام والقيام وصالح الأعمال. وفقنا فيه لقيام ليلة القدر. اللهم بلغنا رمضان. اللهم بلغنا رمضان. اللهم بلغنا رمضان. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.